Asalamu alaikum, asalamu alaikum. Hii ni kwa niaba ya vijana. Vijana sasa hivi tumekuwa na changamoto nyingi sana, na hii ninaiongea ni ukweli mtupu. Vijana tumekuwa kwanza hatuheshimu wakubwa. Yaani mkubwa unamwona kama mdogo wako yani. Yaani ukipangwa naye wewe ndo inaonekana mkubwa. Maneno mengi, dharau nyingi, na maadili tu ya maisha. Zamani ninapofahamu mimi, mkikutwa mmekaa sehemu yoyote, haijalishi nyumbani kwenu, ugenini, eh? Sawa? Akikukuta mtu anakuzidi umri umekaa, sheria uinuke akae yeye, kwa sababu ukiinuka utakuwa umemtukuza kama mkubwa wako, kama mzazi wako, kama ndugu yako, kama mtu unayemheshimu. Lakini kwa sasa hivi hata kwenye madaladala humu ukiangalia, babu mwenye mvi anasimama, kijana amekaa kabisa, tena anasinzia na namna hii. Hata kama wewe umelipa nauli, amwangalie huyu mtu aliyesimama, unalingana naye umri? Kwa kweli mimi ndugu zangu inaniumiza sana. Yaani wewe hauna utu kwamba huyu ni babu yangu, huyu ni baba yangu, ana umri kama wa baba, au huyu ni mama yangu. Yaani wewe umekaa kabisa, yani tena unalaza na siti hivi. Unakaa hivi hivi. Unakuja kufumbua macho, babu yako amesimama, mama yako amesimama. Maana mwanamke yeyote mwenye umri wa mama yako, huyo ni mama yako. Mwanaume yeyote ana umri wa baba yako, huyo ni baba. Ndugu zangu, hata kama ndo dunia imechangamka, ndo imechangamka kwa design hiyo. Yaani sasa hivi mnalazimisha sasa kwamba wazee warudi kuwa vijana. Yaani akiongea mzee yani haumuelewi kabisa. Sawa? Yaani wewe umuelewi tu, yani wewe upo upo tu. Mimi ninavyofahamu, ukiagizwa na mzee yoyote, umeagizwa na baba yako au na babu yako, nenda vizuri, kwa sababu huyo mzee akienda kwa baba, yani kwa baba yako kusema kwamba mwanao nimemtuma sehemu fulani, baba yako lazima yani awe ana furaha kwamba kumbe mwanangu ana adabu mpaka anatumwa na majirani. Lakini sasa hivi vijana wa sasa hivi akitumwa na jirani haendi. Haendi. Maswali kibao, unanituma we nani? Baba yangu, ndugu yangu, mimi sijui kabisa. Hapana. Hapana. Ndio maana kukawa kuna remix. Ndio hilo mnalileta, yani mix mpaka na maisha, mzee awe kijana, kijana awe mzee. Kweli wewe kabisa unajua kabisa umekaa hata kwenye harusi. Sawa, wewe ni mgeni umealikwa, lakini angalia sasa ugeni wako, usimdharau huyu mzee. Na kijiji chochote bila wazee, hicho sio kijiji. Hata mji wowote bila wazee, huo sio mji. Jamani, tu tuongee ukweli, maadili yameisha kabisa. Maana sasa hivi tunaishi kwa kuigaiga tu. Kwa fulani wanakula saa 2 na kwako unalazimisha wale saa 2. Mshaona? Kwa fulani watoto wake wanarudi saa 4 usiku, na wewe wanao unawaacha wanakuja saa 4 usiku ili iweje? Unajua kabisa wewe kwenu, wewe tu wewe kwenu ukifika saa 1 tu unafokwa. Wewe unaruhusuje mtoto wako anafika saa 4? Na wakati wewe ndo taa ya kumwambia sitaki ufike saa 4.
Wewe usisahau wewe ulikotoka. Acha kabisa. Kwa design hii watu wataoana mtu na dada yake, na maajabu hayatokuwepo kabisa. Kwanza jamani, ilikuwa ndugu wakikaa miaka 5 wanatembeleana. Haya, niambie wewe, una muda gani haujaenda kwa ndugu zako? Una muda gani haujatembelea ndugu yoyote? Miaka 4 5, ulikuwa mtoto huna, una watoto 6, ila yani haujawahi kwenda kwa ndugu yako. Eti ukienda hesabu zako zitaharibika. Zipi? Tembelea ndugu ukajue wamezaliwa kule ni wangapi, maana na wewe huku una watoto. Haya, ukifa wewe leo hapa karakata umekufa. Kule wamezaliwa 7 hawajui. Wewe una watoto 6 hawajulikani kule. Wale watu wakianza kutembeana hawaoani kweli? Acha kuniangalia mimi, hawaoani. Sasa kuanzia leo kumbuka wewe umelelewaje. Ukikumbuka ulivyolelewa wewe na wanao uwalee hivyo, hakuna shida yoyote itakayokusumbua. Wewe umelelewa unaenda shambani saa 11 unatoka saa 9. Wewe mtoto wako unamruhusu anaamka saa 4 kwenda shambani. Hapo ukiangalia kuna maendeleo hapo? Unamfunza nini? Baadaye litoto linakuwa livivu, wewe mwenyewe mzee maisha magumu, linaanza kukusumbua, linaanza kukuomba ulisi kabla, yani wewe, yani wai vipi jamani, hamuoni hapo nyie, hamuoni? I say tujitahidini sana yani kulea watoto kama ulivyolelewa wewe. Sasa hivi tushakuwa mwacheni akome. Mwanao unasema mwacheni akome. Atakoma kweli? Akishakuwa kwa tu huko anaanza kumwambia mzee, mimi ninaomba ulisi. Huna sasa. Utampa ni shati. Lakini kwa sababu huwa mna hasira, mtavimba. Na ukichukia kwa ujumbe huu, haki ya Mungu kabisa, ukanichukia mimi ninaokuambia ukweli, wewe yani wewe ni taila wa mwisho duniani hapa. Mimi ninaona tu nizungumze kwa sababu mnanichanganya. Yaani mzee wa watu anajitahidi kukuambia wewe kijana hauelewi, bangi ndio choko. Yaani jamani, nakuaje? Hamuelewi. Nisikilize sasa. Ukimdharau mzazi wako, mzazi hanaka makosa kwa mtoto. Akupige, akwambie toka, yani yale sio makosa. Mzazi akimwambia toka, sio akupendi. Anakwambia utoke na wewe kichwa chako kiamke, maana yeye amekuelewesha, hauelewi, ndio maana anakwambia toka. Na ukiambiwa na mzazi toka, toka kweli. Sio unaambiwa toka umekaa. Wewe si ni mwanaume kabisa, wewe una akili timamu. Unakaa nyumbani mpaka miaka 37. Yaani wewe ni mjinga kabisa, bonge la pumbavu hapa nchini. Nenda katafute changamoto zako mzee. Halafu sasa nikwambie kitu, hakuna maisha mazuri kama ya wewe kufanya wewe unachokitaka. Eti mimi na nyumbani. Naya umesema hivyo mtoto wa kiume na wa kike. Yaani wewe mshamba kweli eh? Yaani wewe bonge la mshamba yani. Wewe ni mshamba. Yaani ukininunia ukanichukia na mimi nakuchukia vile vile. Kwa sababu gani? Mimi nakuchukia kwa sababu ya vitu vitatu. Moja, hauheshimu wakubwa. Pili, unakaa nyumbani mpaka miaka 30, wewe ni mpumbavu. Tatu, haujielewi. Wewe si ni mzima, ukioga maji ya tiririka yote. Ukivaa suruali unasema acha upumbavu. Yaani wewe ni mjinga kabisa. Wewe shenzi, pumbavu.